Daniel Sakari anapaisha. Uko wapi wahenga mliosema isokongwe haivushi? Mbona hii ni kongwe lakini imezama kwenye mkondo wa Nungwi. Daniel Sakari. Sasa ni zamu ya Ban Odhiambo. Sakari anayepiga ni Emmanuel Flomo, mchezaji aliyeingia kuchukua nafasi ya Salim Adam, alichukua nafasi ya mshambuliaji Mohamed Abdurrahman. Penalti ya pili ya Gor Mahia ikifungwa ama ikipigwa na Ben Stanley Omondi. Ben Stanley Omondi imekaa
Anticipe, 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 anticipe.
ya, lakini penalti ya kwanza kukaa kambani. Alipiga kwa ufundi mno, aliweka sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu, na ya nne katika hatua hii kama hataki. Haman Manjan anaiweka Al Hilal penalti 2-1. Alimpoteza Ban Odhiambo. Ebeneza Okran ameweka kwa nafasi ya MVP Enoch Morrison. Penalti nzuri. Lika nizamu ya Yasser Muzamil. Yasser Muzamil, dakika za kawaida, penalti itakuwaje? Muzamil licha ya Ban Odhiambo kwenda katika uelekeo sahihi, lakini mpira ameshindwa kutoa. Yasser Muzamil anafunga penalti ya tatu ya Al Hilal na Ban Odhiambo anajiuliza. Ulinzi Frank Odhiambo, Frank Odhiambo bado ameendelea kuiweka hai Kogalo. Levo hii amepotea. Sufian Ouedraogo aliongopewa na macho, mpira ulipokwenda sipo aliporuka ya Godwin Frimpong. Godwin Frimpong, penalti ya madaha, penalti ya kifundi mno, anapiga Godwin Frimpong akiendelea kumtabisha mlinda mlango Ban Odhiambo. Hakutaka kurudi nyuma sana. Ebeneza aliingia maalum kwa ajili ya hili. Go to proceed, miss to go home. Ebeneza Adukwa amefunga licha ya kuwa karibu kuokoa. Ebeneza Adukwa wanafunga penalti 4 na wanakosa moja. Gor Mahia kwenye mikwaju yao mitano. Inaendelea au inaishia hapa? Ban Odhiambo wanakwenda fainali Hilal au la? Wana bakia hai Gor Mahia. Mlinzi Ernest Losolo Nsita ili aendelee kupumua, ili aendelee kuwa hai. Ernest Lusolo anashindwa kuimaliza kazi. Kogalo are still alive. Paul Ochuoga amefunga njia gani, lakini muhimu ifike. Iligonga crossbar na kisha kutinga nyavuni. Musab anafunga penalti za leo. Hapi inaishia harufu tu.
Bashiri uelekeo sahihi. Bana Odhiambo amekaa chini. Charles Akonnor. Sasa nidhamu inatakiwa kwa Ebeneza Asifwa. Yeye dhidi ya Ouédraogo. Asifwa hajataka kucheka na kima, hajataka kuremba, alichopika kinaiva, alifumua fumu. Muhimu ni kufunga mkwaju wa penati, sio unafunga kwa staili gani. Steve Ebuela mwenzake Ernest Solo amekosa, yeye atafanya nini? Steven Ebuela! Hey, hey, hey! Ameukwamisha nyavuni, lakini ni baada ya kupitia misukosuko. Uligonga tena nguzo na Mike Kibwage. Kibwage! Nice penalty. Amemuuza kwa bei rahisi mno mlinda mlango Sufian Ouédraogo. Ukomavu wa hali ya juu. Mike Kibwage. Penalty ya Mutaib anafunga. Kipindi cha pili Altaib Bakar naye amefunga penalti yake
On the line, on the line. Camera is up, camera is up.
juu ya mstari. Ridhaa imetoka. Leslie Otieno amekosa, amekosa Leslie Otieno na yuko hoi kocha Charles Akonnor. Inatakiwa uwe na hesabu kali mno kupiga penalti ya juu. Amekosa hesabu hiyo, hakuwa na kikokotozi kizuri.
On the line, camera is up. Up the camera.
David Okoth na anakosa mkwaju wa penalti. Sasa ni zamu ya mlinda mlango Ouédraogo na anakosa. Hii ni hadithi ya pwagu na pwaguzi. Hii ni tamthilia ya Aki na Ukwa. Chagua wewe, Aki ni upi na Ukwa ni upi? Amekosa mlinda mlango Ouédraogo, anapiga mlinda mlango Ban Odhiambo. Atafanya nini? Ban Odhiambo amefunga. Ban Odhiambo na penalti nzuri ya machezo kama Bruno Fernandes. Musa Hussein, super sub. Musa Hussein anakosa. Kogalo Gor Mahia wanatinga fainali ya CECAFA Kagame Cup 2026. Rangi isiyotegemewa ndiyo ambayo imetawala Kigali, Rwanda. Waliona nyota njema ya kucheza fainali Al Hilal, lakini imefunikwa na kugubikwa na wingu zito la Kogalo Gor Mahia. Penati ya Musa Hussein inagonga nguzo na kuipeleka Gor Mahia fainali. Kigali Pele Stadium imeshuhudia mikwaju ikipigwa ya penati na imeshuhudia goli 1-1 katika dakika 120, lakini Gor Mahia 8 Al Hilal 7 ndio matokeo ya mikwaju ya penati.